Mungu wetu mtakatifu, wewe unayeishi, asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba umekuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa Baba umetamalaki mahali hapa, tunaona kila pande. Baba ukiwa pamoja nasi, Simba kabila la Yuda, wewe ni Mungu ambaye hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakusifu Simba kabila la Yuda, tunakupongeza wewe uliye tumaini letu, ambaye Baba ulituumba. Asante mwaminifu kwa ajili ya ukuu wako na uaminifu wako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaleta kanisa lako mikononi mwako, ninaalika uweza wako Baba uweze kuwahudumia sawasawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sipi nafasi nguvu za giza, ninateketeza na kuziangamiza. Mwaminifu, kupitia jina la Yesu, kamera zote za kipepo ninazipasua na kuziharibu na kuzichoma na moto. Kuanzia sasa ninatangaza ukuu wako na uweza wako Baba, ukitawala mwaminifu na kumiliki wewe peke yako ambaye ni mshindi na hakuna mwingine aliyeshinda kama wewe Bwana, uliyeshinda kifo kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tawala mwaminifu na kumiliki kupitia jina lipitalo majina yote. Sante mwaminifu, nitumie ujeuri wako sawasawa na jinsi ambavyo wewe Bwana, kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tunatamani kujifunza. Sasa kinachobaki na maana tutembee kwenye uokovu wetu. Tunatembeaje kwenye uokovu wetu? Ndipo ambapo tunahitaji kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ameachilia kibali chake leo nipandie madhabahu kwa kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna anayejipanga, hayupo, ila ni Mungu. Yeye ndiye anayefanya kwamba leo nisimame. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tunaenda kujifunza kichwa chake. Kichwa cha neno ni mafanikio yako katika ulimwengu wa roho na kimwili kibibilia. Mafanikio yako, yani wewe, katika ulimwengu wa roho na wa kimwili kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa tatu wa Yohana ndicho ambacho tuanze nacho kwa kusoma hicho, ili tuende mbele, tuende mbele, tuone tunafika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, waraka wa tatu wa Yohana 1 ule mstari wa pili, neno linasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukishuka chini kwenye Mithali 23 ule mstari wa 7 a, Mithali 23 ule mstari wa 7 a, neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu jinsi ambavyo ametukusudia kama kanisa la Mungu na kukuvuta kuja kwake, anahitaji ndani yako ufanikiwe mambo yako yote mpaka afya yako. Kwa hiyo kama anasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote, lakini ndani yako kwenye mafanikio huyaoni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mithali inasema, maana uonavyo nafsini mwako ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii nataka nieleze nini? Nataka umekubali kuacha yote ili ukaje kwake, ili utembee kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakati umeambiwa ule mstari wa mpenzi na ufanikiwe mambo yako yote, lakini ghafla neno linakuja kutoka Mithali kwamba aonavyo, yani jinsi unavyoona, yani jinsi unavyofikiri kwenye matokeo yako, jinsi unavyofikiri, jinsi ambavyo saa nyingine umejikataa, saa nyingine ambavyo unaona ni kama mimi yani mimi sio wa kufanikiwa, jinsi ambavyo umejikatia tamaa, unasema mimi siwezi kufanikiwa, wala ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo neno linasema uaonavyo nafsini mwake ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kipengele ambacho tunahitaji na maana kujua kama kanisa, kujua kama wewe mtumishi wa Mungu, ni kwamba tumepewa katika kufanikiwa katika mambo yote, mpaka afya imetamkwa hapo, mpaka afya. Kwa hiyo kama imetamkwa mpaka afya, ina maana ni kwamba hata afya yako Mungu haruhusu kwamba uumwe. Ndivyo inavyoandika neno mahali hapa, mpaka afya imesisitiza kwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunapateje sasa? Ndipo ambapo nimesema kati ya mazingira ambayo yanahitaji wewe kukaa na kujua namna ambavyo unahitaji, namna gani unafanikiwa na namna gani, kwa sababu hatua ya kwanza umeshapata ndio umeokoka, lakini hatua ya pili ina vita. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna vita ambavyo ni vikubwa kama wewe uliokoka. Una vita vikubwa kwa sababu wewe muda, saa, wakati wowote wewe mashtaka yamejaa mbinguni. Kwa sababu ndani yako unavyofikiri, ndani yako unavyowaza, ndani yako unavyojikataa, ndivyo ambavyo yamepelekwa kule, alafu yanarudishwa duniani, kwamba huyu nafsini mwake anavyofikiri, na maana anafikiri kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anafikiri kushindwa, ni kwamba hakuna mbadala wa kusema namna gani ambavyo unahitaji sasa kupita kwenye mazingira hayo ambayo tayari umeshajikatia tamaa, kwamba ina maana kwamba saa nyingine kuwa hivi ni kwa watu fulani, kuwa hivi ni kwa watu fulani, wakati ndani ya uokovu ndipo ambapo neno hili linakuja kwamba mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Ina maana hiyo ni amri kutoka mbinguni kwamba lazima tufanikiwe mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kinachokuja kuleta utenganifu kati ya unafanikiwa au ufanikiwi ni jinsi wewe unavyofikiri, kwa sababu unavyofikiri si vile ambavyo Mungu anataka uwe vile, lakini ni jinsi ambavyo umejikatia tamaa. Kwa hiyo kama umejikatia tamaa, ina maana shetani anapiga muhuri wake kwamba huyu ameshajikatia tamaa, amesema mimi labda ni wa hivi tu, mimi ni wa hivi tu. Kwa hiyo unakaa kwenye mazingira hayo kwa sababu ya mstari huu Mithali kwamba uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo, ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukicheki, kwa sababu vitu vyote najaribu kucheki namna ambavyo huhitaji wewe kutumia nguvu kubwa kuomba, lakini unatumia nguvu kubwa kwa sababu neno la Mungu ndani halijakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama neno la Mungu halijakaa ndani yako, halijakaa kwa wingi ndani yako, kwa sababu kadri unavyoendelea na uokovu, kadri unavyoendelea na uokovu ndipo ambapo Mungu anaondoa vita ambavyo saa nyingine ulikuwa unajibiwa haraka, Mungu anaondoa kwa sababu ya vile anavyoona kwamba wewe tayari umekomaa. Sawa sawa na mtoto ambaye mtoto mchanga muda wote unahitaji kuwa naye jirani, muda wote unahitaji kuwa naye jirani. Kwa nini unahitaji kuwa naye jirani? Kwa sababu ni jinsi alivyo. Lakini akikuwa unakuwa huna namna tena, yani vyovyote, umetoka wapi? Nimetoka fulani, umetoka wapi? Nimetoka sehemu fulani. Kwa hiyo huna shida naye. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana akili ile ambayo ni ya kujitegemea, ambayo unaona kwamba akifanya vibaya huko saa nyingine hutasikia na kusikia, kwa sababu ni kazi yake. Ndio neno linasema uonavyo nafsi ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya sentensi ambayo inatesa kanisa ni jinsi ambavyo wao wamejikatia tamaa, wakijua kwamba ni utumishi. Sio utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi ambavyo kanisa neno linapokuja ambalo hulifahamu, mtu anaona kama mimi sijamuelewa, mimi sijamuelewa, mimi sijamuelewa. Lakini lile unalolifahamu unashangilia, unasema nimemuona Mungu, nimemuona Mungu. Kumbe hilo neno halikusaidii kwa sababu unafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unafahamu ni kwamba halina kazi, kwa sababu unafahamu. Wewe unafahamu kwamba hapa nikivuka hapa nitakuwa nimevuka ni kwenye mfereji. Sasa umefika hapa penye kufahamu, wewe unashangilia unasema haleluya, kweli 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 kweli, lakini kuna mazingira yamekwama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira yamekwama, unavukeje? Aonavyo nafsini mwake. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unahitaji na maana kubadilika ni kwenye Mithali 23 ule mstari wa 7 kwamba uonavyo ndivyo ambavyo utakavyokuwa. Kwa hiyo kama ukitaka kupiga hatua ambayo itakuwa tofauti na maisha unayoishi, lazima ubadilike kwenye kufikiri kwako, ubadilike kwenye vile ambavyo unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipobadilika ni kwamba utapata shida tu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata shida. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu, nimesema kati ya kitu ambacho unahitaji wewe ukiokoka ujaze kitu kwa wingi ndani yako ni neno la Mungu. Ukijaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako, hutahitaji kutumia nguvu kubwa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ukiomba tutakuwa unatekenya tu sawa na gari ambalo wewe umetengeneza liko vizuri. Ukipiga tu starter mara moja tu limewaka. Kwa nini tunatumia nguvu kubwa kuomba alafu hatupati majibu? Ni kwa sababu ndani yetu neno hatuna shida nalo. Yaani kama na maana ni kama fashion fulani, kwa maana ni kwa yani watu hawataki kuliingiza neno la Mungu ndani yao. Kwa hiyo kama hutaki kuliingiza neno la Mungu ndani yao, na neno kwa sababu linafanya na jinsi ambavyo wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kanisa, lazima ufike mahali ujue. Na nilikuwa wakati natembelea mkutano wa Rwanda, nikakutana na viongozi wa mkoa pale. Wakati tumekaa pale, sitasema nani, wakati tumekaa mle ndani, ndipo kiongozi mmoja wa mkoa akasema kanisa limeisha sana. Akasema nini? Akasema nilikuwa naombea binti mmoja ambaye ni wa nyumbani kwake. Wakati anamwombea yule binti wa nyumbani kwake, jana ambaye alikuja nyumbani kwake kwenye malango yake, yule binti akianza kuomba, anaomba kweli kweli, na akianza, lakini ghafla ilifika siku ambayo yule binti alibananishwa, kwa sababu shetani hakimtishii kunena kwa lugha. Hicho ndicho natakiwa uelewe. Wala shetani hakikumtishii kuomba masaa mawili, hakimtishii shetani. Kinachomtishia shetani ni moto ulionao ndani yako, ndicho kinachomtishia shetani, kwa sababu shetani hatishiki kwa kufunga. Na ndio maana unaweza ukafunga siku tatu usipate majibu, kwa sababu hiyo sio tija, sio kigezo cha kusema upatiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine hawaelewi kuomba ni kwamba uwe jirani na Mungu, lakini haimaanishi kwamba unaweza kumlazimisha maombi yako Mungu kwa kusema basi mimi naomba hivi basi ingie, nataka iwe hivi. Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu ukilitumia likajaa kwako, hutatumia nguvu kubwa kuomba. Kwa hiyo yule kiongozi akasema, anasema navyoondoka kwenye malango yangu, nimeacha yule kijana yule binti tukaanza kumwombea. Wakati tumeanza kumwombea akawa amekamatwa. Wakati wanaomba amekamatwa. Anasema tumeomba, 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 tumemaliza. Sasa tunapomuuliza yule binti kitu Alichosema akasema, baba, akasema ndio, akasema umo ndani kwenye faragha yetu tuko wachawi, tuko 170. Bwana asifiwe. Wakati wako 170, anasema ndani yetu tuko 30. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine wakati huo, mwingine naye kiongozi wa mkoa naye mwingine naye akaingiza ajenda ambayo iliwahi mkuta. Jamaa mmoja akakamatwa kwenye uchawi. Wakati amekamatwa kwenye uchawi, akakamatwa, ikabidi aanze kwenda kanisani. Wakati wameomba, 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 mwisho wa siku yule kakamatwa tena. Alipokamatwa akasema, we, mimi sikuokoka. Mimi yaani sijawahi kuokoka, ni kwamba tu pale ilitokea tu bahati mbaya. Sasa cha ajabu anachozungumza yule kiongozi, anasema huo ni ushuhuda wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yule kijana ambaye alikamatwa kwenye uchawi wake, achana na huyo binti. Huyo binti ilikuwa ni ushuhuda wa mwingine, huo na mwingine ni ushuhuda wa mwingine. Anasema yule kijana alikuwa na warusha semi wa hapa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa unaambiwa alikuwa anaruka, yaani kwenye praise, ina maana kwenye praise zikianza zile nyimbo za kuchangamka, alikuwa anaruka mpaka hapa, anaruka mpaka hapa, anaruka mpaka hapa, anaruka, yaani anaruka anakuwa kama nani. Lakini mwisho wa siku akasema, sijawahi mimi kuokoka. Yaani mimi nakwambia mimi bado mimi naendelea tu, kwa sababu pale nilibananisha tu ndo. Kwa muda wote mpendwa, tunasali wote muda wote, ina maana ulikuwa sio nani, asema sio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga sana jinsi ambavyo ulivyo, usijaribu kuiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiiga hakisaidii, hakikusaidii, ila cha msingi jaza neno la Mungu ndani yako. Ukijaza neno la Mungu ndani yako, hutatumia nguvu kubwa kuomba. Kwa nini hutatumia nguvu kubwa? Kwa sababu neno linaagiza, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Na ukijua hapa duniani kuna mambo tu matatu tunayotakiwa, ina maana kuwa vizuri ni mambo matatu. Jambo la kwanza, ukishaokoka tayari ukae vizuri kwenye uokovu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, ukae vizuri kwenye maisha yako ya kimwili. Jambo la tatu ni la kwenda mbinguni. Hatuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hatuna mambo mengi, unahitaji wewe uliye mtumishi, unahitaji wewe ambaye unategemea kwenda mbinguni, lazima jambo la kwanza, jaza neno la Mungu ndani yako. Soma Biblia, soma vile ambavyo usiishi kinamna ambavyo unavyotaka wewe, vile ambavyo ulikuwa Misri ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi fikiri kwamba kanisa lote hili jioni likawa na ibada, kanisa lote hili, huyu ana ibada na watoto wake, huyu ana ibada na watoto wake, huyu ana ibada na watoto wake, kanisa litakuwa moto, halitakuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe watu wanatoka huko wakifika hapa ndipo wanatafuta moto hapa, wakati ndani yako unahitaji anzisha moto kutoka nyumbani. Mimi nilishawaambia nyumbani kwangu mimi ni muda wote ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani tujaze neno la Mungu ndani yetu. Tunatamani tujaze neno la Mungu ndani yetu, kwa sababu usipojaza neno la Mungu ndani yako, nini kitakachokusaidia? Hayupo akusaidia. Utakuwa unaomba maombi yana vipingamizi. Unaomba maombi wanasema huyu amefanya hivi, angalieni fikira anavyofikiria kichwani, anafikiri hivi, fikira anavyofikiri, anafikiri hivi. Kwa hiyo haitakusaidia. Na mwingine anakuja kufariji, unajua yule yuko hivi, yule yuko hivi. Hujui kwamba anataka kupoteze kwenye network yako ya Mungu ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alitupenda ingali sisi wenye dhambi. Kama alitupenda ingali sisi wenye dhambi. Usijaribu kama mtu anataka kusema watu, ina maana kama na mzigo angemwombea yule mtu au angewaombea wale watu ili kwamba afanye nini, yule mwenzi afunguliwe. Lakini mtu anakuja anasema, unafikiri yule mtumishi, unafikiri yule mtu. Sio kwamba anataka kujivuruga, anataka kuvuruge wewe vile ambavyo anaona kuna moto ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa kaa makini, kaa makini sana, kaa makini. Lakini ukikaa ukijirahisi tu kwamba hii kawaida, hii kawaida, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja kwa nguvu. Unapata maandiko anasema Yeremia na alikujua kutoka tumboni mwa mama yako, ndivyo inavyoeleza neno. Lakini unalikuta neno linasema uokovu unatakiwa utumie nguvu. Ukiwa unasoma Biblia unatumia nguvu ili neno la Mungu likae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu Mathayo, maana hapo pana vitu viwili. Pana vitu viwili ambavyo unahitaji na maana kukaa ili tujue mazingira jinsi ambavyo yapo. Hii neno Mathayo 6 ule mstari wa 33. 6 ule mstari wa 33. Kwa sababu kuna mambo mawili. Mungu, alafu pia namna ambavyo unaishi nje ya Mungu. Mathayo 6 ule mstari wa 33. Neno la Mungu linasema tafuteni kwanza, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote mtazidishiwa. Kule amesema mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Huko anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukitafuta ufalme wa Mungu ni kwamba utakuwa unaishi kifalme. Lakini usipotafuta kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu kati ya ajenda ya kwanza kwako, kati ya ajenda ya kwanza kwako kwenye utumishi wako ni kutafuta ufalme. Tukizungumzia ufalme ni utawala. Tukizungumzia ufalme ni utawala. Ndiyo ajenda ambayo unahitaji wewe kujua. Kwa hiyo ukiwa mtawala utajua maana yake nini juu ya hii utawala wangu natakiwa niendeshe. Kwa hiyo kabla ya kutafuta ufalme umetafuta maisha yako. Mungu anasema kanuni yangu nitafute kwanza mimi na ufalme wangu uje kwako, ndipo vingine nitakuzidishia. Wewe unasema tulia kwanza Mungu, mimi natafuta kwanza mashamba, ndipo vingine vikanipoteaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ajenda ya kwanza ambayo unahitaji mwana wa Mungu kuibeba, kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu, kwa sababu hakuna ambacho kimejificha nje ya ufalme, kwa sababu ufalme ni kila kitu, ufalme ni utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukibeba utawala, ina maana umebeba kitu ambacho kitakupa namna ambavyo unahitaji uishi, namna ambavyo kila chochote ambacho adui anataka kuja kwako kinajishangaa eneo lile wewe umeshakamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukiwa mwana wa Mungu, kitu cha kwanza kwenye maisha yako ni kutafuta ufalme wa Mungu. Ukitafuta vingine, ndio maana vingine ulivyovitanguliza vinakushinda. Kwa nini vinakushinda? Kwa sababu umeacha ambacho wanasema cha kwanza. Kwa hiyo ukiacha kile cha kwanza utapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku moja nimeeleza hapa nikasema, wakati nimekaa hapa, Mungu wakati amenipa eneo nyumba mahali hapo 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 jirani kabisa na wakati amenipa ile eneo, kwanza kitu cha kwanza nani anatawala? Hicho ndio cha kwanza. Nikamwambia anayetawala ni ufalme fulani, ni ufalme fulani ambao ni ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaanza kuomba vile.
Vile ambaye alivyonielekeza vile ambavyo ufalme wa giza umetawala kwenye anga hilo ambalo mimi nimepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ucheki, usipotafuta ufalme wa Mungu hasara inayokuja. Usipotafuta ufalme wa Mungu hasara inavyokuja. Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28 ule mstari wa 16. Kumbukumbu 28 ule mstari wa 6. Neno la Mungu, Kumbukumbu 28 ule mstari wa 16. Neno linasema utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Neno linasema usipotafuta ule ufalme wa Mungu, inasema ukienda kwamba ninaenda kulima utalaniwa. Unaposema ninaenda mjini utalaniwa. Kwa hiyo hakutakuwa na faida tena ya vile ambavyo unahitaji kupata, sawa sawa na kichwa ambacho kinasema mafanikio yako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili kibibilia. Kwa hiyo mafanikio haya unaachana nayo. Kwa nini? Kwa sababu unashangaa mmelima mashamba heka mbili, kila mmoja heka mbili, alafu mnaenda kwenye mazao umepataje? Unakuta huyu amepata gunia, anasema 25, nimepata gunia 50 kwa heka mbili, alafu wewe umepata gunia 5. Ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzie amepata gunia 30, wewe umepata gunia 5. Alafu wakati huo ukicheki, ninawaambieni katika jina la Yesu, ukicheki cheki ambaye mlikuwa naye, ambaye haabudu, hatuko naye hapa wala haabudu sehemu nyingine, ucheki ambavyo mlikuwa mnakimbizana maendeleo, ulishabaki nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna mashtaka mengi ambayo shetani anashtaki, ambayo huwezi kujibiwa. Yaani natakiwa uende straight. Ukienda kwa kukosea, kwa kukosea kosea. Ndio maana maisha haya ndio maisha haya ambayo yanayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta yule ambaye hamwamini Mungu, hajaokoka, yani kwa namna nyingine. Sasa hajaokoka, alafu yeye ana maisha mazuri kuliko wewe, lakini mlikuwa mnakimbizana pamoja, alafu na wewe ushituki, na wewe umeridhika na ule aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, na wewe unasema huu ndio utumishi, huu ndio utumishi. Sio. Ingia ikulu ya Baba, mwambie kuna shida gani, na atakueleza. Usianze kupanga mwenyewe mahesabu, unaenda unasahisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwa yule msahishaji ambaye akusahihishe kwamba hapa sio, hapa sio. Wewe umeona ni jambo la kawaida tu kwamba yote mazingira yote, wote tuko hivi, wote tuko hivi, tuko vizuri. Yaani kuchungia ng'ombe au kulimia vibarua au kupalilia vibarua, yaani umeridhika kuchotea maji, umeridhika yaani kufanya kazi ambazo kiukweli kabisa hata wewe mwenyewe ukijiuliza unasema kiukweli hii kazi sio yangu. Wewe umeridhika. Aonavyo nafsi mwake ndivyo alivyo, ndivyo utakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yake kuna pii yake ambayo ukilijaza neno la Mungu lazima ufaidike. Kwa sababu Mungu sio ghalimu, na wala maneno haya ameandika sio uongo. Na ndio maana ukienda kwa mzaazaa kwenye utumishi, ukienda kwa mzaazaa naye Mungu atakuendesha kwa mzaazaa hivyo hivyo. Atakuendesha naye hivyo hivyo na utaenda hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako si umeweka ni mzaa. Na yeye atafanya utaenda hivyo hivyo, utaenda hivyo hivyo. Na saa nyingine unaweza kuona na mbili na kukosa. Kwa nini? Kwa sababu ya mzaazaa wako. Leo hivi anasimama nani? Na ndio maana tukiwa na semina hapa unagundua saa nyingine yule aliyekuja, saa nyingine watu wamemuelewa ndio wanakuja wengi. Yule ambaye saa nyingine hawajamuelewa unakuta wanakuja ni kwa kuchagua saa, ila yule, ndio maana viongozi hawezi kukosa. Viongozi hao lazima hawezi kukosa.
Ila naye asingekuwa kiongozi, saa nyingine asingeenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno limekuja, alafu watu wanachamba, leo Alhamisi ni ahirisho, acha nifanye kazi, acha nipige tu kazi leo Jumamosi, acha nifanye kazi. Sasa haikusaidii. Ndio maisha hayo ambayo unayoishi. Siku moja wakanipigia simu wakasema kuna nani ameenda kujitazamia ili ajifungue. Mtu mmoja wakanipigia simu. Wakati wamenipigia simu nikiwa niko ibadani humu ndani. Sasa nikamwambia Mungu, okay, wameshanipigia simu, wameenda hospitalini. Na mnajua mapepo ya kumaliza watu yako mahospitalini, na watu wanaweza kawa hawaelewi yako mahospitalini. Nikamwambia Mungu, sasa ameenda hospitalini. Baba wewe unajua ameenda hospitalini. Kuanzia saa hizi ninasimamisha mauti pale kutokea hospitalini mpaka huyo ametoka. Na sikujua ninaomba ombi gani mpaka huyo amejifungua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikawa kama saa moja tu, na mtu anasema tayari amejifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sijaribu kuuliza namna gani hivi sasa ilikuwaje? Kwa hiyo yale mawazo mengine ya kusema Mungu na wengine wasife, Mungu yakawa yamepotea, kwamba Mungu ameshapelekwa hospitalini, hakuna nasimamisha, hakuna wajawazito kufa, hakuna nani, yani hiyo ni double, yani kwa ina maana hiyo ni nani? Na Mungu ni mwaminifu. Mungu anasimamia kwenye agano, kwa ukisema katika Roho Mtakatifu anakubali, kwa sababu asije kapitisha mauti pale. Atamwambia nani? Atamwambia Mwaigaga akasema hakuna mtu kufa hapo. Ndivyo nilivyopewa, malaika amesimamia pale, na hatakufa na hawatakufa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Kuna watu ina maana wanachambua maombi haya, siwezi kuomba. Kama Yesu alisema yeye alifufua wafu, yeye alifufua wafu. Yesu alifufua Lazaro, kila mmoja anajua, lakini alisema mtafanya hata zaidi ya haya. Sasa wewe jinsi ambavyo nafsini mwako jinsi unavyoona ndivyo unavyoamini na ndivyo ambavyo Mungu hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hawezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu anagundua hata kifanya humwamini. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine unamwamini daktari, lakini kwamba unaweza ukabadilisha hali ya hewa au huamini. Sasa kama huamini, yeye anafanyaje? Kwa sababu hata akifanya humwamini. Saa 1:30 mtoto akazaliwa. Nikasema hapo sawa, hapo sawa, kesi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ambayo hatujajaza neno la Mungu ndani ndiyo anayopelekea kwamba mamlaka ndani yako, unachosema hakina mshiko, unachosema hakina, wala hawakuamini mtu kwa sababu uliokoka muda mrefu. Hiyo haipo kibibilia na wala haiko mbinguni. Utaona hapa Kumbukumbu 28 ule mstari wa 3. Hizo tulikuwa tunazungumzia habari ya laana, lakini tunazungumza haki yako wewe uliyemtafuta ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema Kumbukumbu 28 ule mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda shambani watasema huyu aliyekuja shambani anaitwa nani? Anasema anaitwa Yeremia Mwaigaga. Anasema huyo achaga tu, mwache tu. Bariki wake tu, mwache tu. Yaani huyu tayari huku kumeshaandikwa atabarikiwa mjini, atabarikiwa mjini. Kwa unakuta unatoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mjini kwenye kazi, unafika kwenye kazi, wanasema huyu aliyefika huyo ni nani huyo? Maana mbingu ambao hawaelewi mbingu na ardhi vinawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo ya vile ulivyo, usifikiri mbingu imekubali, mbingu imekubali na ardhi imekubali, kwa sababu.
Kufika mbingu ikiuliza, ukisoma kwenye Zaburi wanauliza, huyu aliyekuja hapo anaitwa nani? Anasema anaitwa Yerazona. Huku uko kwenye mbingu kumeandikwa nini? Kumeandikwa fanikiwe. Kwa unashangaa ni mafanikio unakuwa kwa na mbingu inauliza ardhi, huyo aliyekuja huko kwenye ardhi wameandika na wameandika afanikiwe. Kwa hiyo unakuta unafanikiwa. Kwa hiyo lakini target yote, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo mengine yatakujia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ukiona mtu anaona wivu kueleza habari ya mafanikio, kwa sababu kuna watu ambao wamekata tamaa, yaani wameamua kuto kuendeleza na ulokole kwa sababu ya mafanikio. Ipo watu wanalaghai, wanasema ukienda kwa mganga jamani unapata hela. Mtu anaenda kule amepoteza Yesu, amepoteza na hela. Kwa sababu mashambulizi yanakuwa yanaendelea, akienda kule ndio wanapiga kabisa kwamba si umeondoka kwenye mstari kabisa, huku ulikuwa unaomba na rehema tulikuwa tunakubali. Kwa hiyo unaondoka huku unakuja huku, wanapiga kabisa, unakuta hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokupata haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa hili tukikaa kila mmoja akiwa na ibada nyumbani kwake, mimi nakwambia moto utawaka na wataanza kuuliza kuna nini. Lakini ukikaa kwamba eti unasubiri ibada ya leo ya Jumapili, unasubiri ibada ya Jumamosi, unasubiri ibada ya Alhamisi, umekwama mpendwa, umekwama. Kwa nini tusielezane tu ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuna mambo matatu tu: kuokoka, kuishi vizuri duniani na kwenda mbinguni. Ndio tulionayo mambo matatu. Sasa kama tunayo hayo mambo matatu, wewe tunaona mpendwa. Ndio maana Petro alisema, Baba, tunapata Yesu, tumekufuata wewe, tunapata nini kwako? Alisema duniani mara mia. Akasema tena uzima wa milele. Wakati wamefanya nini? Wameshaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aligundua, Petro aligundua hii, na ndio maana Petro wakati anatafuta kwenye mazingira yake ya kutafuta fedha, yuko kwenye kuvua, amefika pale, ametandika nani, ametandika nyavu zake, usiku kucha hakupata samaki hata mmoja. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Wakati anaamka Yesu anatokea. Yesu anamwambia, Petro vipi? Anasema safi. Anasema haya, shusha nyavu. Yule akasema hapana. Yaani kwa muda huu mimi ni mvuvi, siwezi saizi samaki haziwezi kuna nini. Akajaribu kubisha, lakini akasema hapana, kwa neno lako nashusha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa neno lako ninashusha nyavu. Wakati samaki zimekamatwa nyingi, akawa anahitaji msaada wa kuzisukuma zile samaki. Sasa tayari ni nyingi mno, amezisukuma, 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 ameziweka hapa samaki. Cheki Petro alichokisema, akasema, akamwambia Yesu, ondoka kwangu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya samaki sikuwa ni lazima, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu, ondoka kwangu. Yesu kuna shida gani tena? Anasema mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyo huyo aliyeuliza duniani, tumekufuata wewe, tumeacha watoto, tumeacha nyumba zetu, na ndivyo ambavyo tulivyo watumishi wa Mungu, tunapata nini kwake? Ndivyo aliulizwa mara 100 duniani na mbinguni uzima wa milele. Kwa hiyo ni mara 100 mara 100. Kwa hiyo ukikuta mtu anasema hapana, hii ndio hali yangu, hii ndio hali yangu, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo itakavyokuwa, na ndivyo alivyo, na ndivyo atakavyotembea. Kwa hiyo katika kubadilika, badilika kwenye nafsi, kwenye nafsi yako, badilika kwenye kufikiri kwako, badilika kwenye vile ambavyo unahitaji kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kujibu. Mungu yuko tayari. Umeona unabii ukisema mahali hapa kwenye kanisa hii, ukisema kwenye madhabahu hii, unabii unasema jamani, mimi ni ninyi hamsikilizaji unabii. Bwana Yesu asifiwe. Mlisikia unabii unaeleza, mimi nasikiliza, unasema mimi sema mimi tayari, mimi nimewabariki, niko tayari kuwabariki.
Ndivyo ninavyoeleza unabii hapa, kama ninyi ambao labda hamsikilizani. Unasema mimi nimeshaleta tayari kwamba watu wabarikiwe, lakini watu naona imani yao sasa ya kuchukulia huo mbaraka, naona imani yao no, yani haifikii sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.